Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqail kafa bil mauti wa'idha. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala baina ya uhai na umauti alichotangulia kuumba ni kifo, katika aya nyingi ambazo zimeeleza ndani ya Qur'ani. Mojawapo ni hii niliyotanguliza katika utangulizi, yani shukurani. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayat, ni yeye ndiye ambaye aliumba umauti na uhai. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Uhai, umauti, uhai kisha umauti kisha uhai. Aya zote zilizokuja kuelezea ndani ya Qur'ani kati ya umauti na uhai, kilichotanguliwa kuumbwa ni umauti. Hii ni kutuonyesha kwamba sisi wote ni wenye kuondoka katika mgongo wa ardhi, japo wengi tumekuwa na kibri, tumekuwa na jeuri kwa mali zetu, kwa ilmu zetu, japo ni ndogo, na vyeo vyetu. Nasema ilmu ni ndogo kwa sababu Allah anasema wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu ila mmepewa ilmu ndogo. Kuna jambo nilizungumza kidogo, alikuwa analizungumza Sheikh wangu Sheikh Balilusa, alikuwa anazungumzia namna gani watu walikuwa na ilmu lakini pia walikuwa na ikhlas, ambao hawakutaka hata kujulikana kuwa wana ilmu. Akamzungumzia mzee mmoja, Sheikh mmoja almarhum, alisema anaishi Bukene, anaishi kwetu Sheikh yule mzee anaishi kwetu Itobo, lakini ndio Bukene ile ile.
Na Itobo kuto Bukene.
Alikuwa anaitwa Sheikh Muhammad Matongo. Yule shekhe kwa ufupi, kweli katika kile kijiji hakuna aliyekuwa anajua kuwa na ilmu, na watu walimuona ni mtu wa kawaida, lakini kweli alikuwa na ilmu. Miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza kabla ya kifo chake, alisema, nyinyi watu wa Itobo hapa hakuna atakayenizika wala hakuna atakayeniosha. Nakupa kisa chake kwa ufupi sana. Nakumbuka nilikuwa mdogo, lakini nakumbuka ilikuwa siku ya Maulid inafanyika pale Itobo kama iliyofanyika tulivyokwenda hivi karibuni.
Naikumbuka hiyo.
Amefariki yule mzee siku ya Maulid ile. Kuna wageni walikuja kutoka sehemu mbalimbali, wakiwemo wageni mashehe kutoka Zanzibar, kundi la mashehe, na ndiyo siku ile ile aliyefariki kabla ya salati al-isha. Marehemu mzee wangu mimi marhum mzee Maulidi alikuwa haingii msikitini ila mpaka apite kumsalimia yule mzee. Alikuwa tayari umri wake umekwenda, hawezi kutembea. Kwa hiyo akawa anajitahidi, mara nyingine anaswalia ndani au anajivuta kwa miguu anasalia msikitini. Kwa hiyo anakwenda pale ili kwenda kumsalimia kwanza ndio aingie msikitini. Alivyofika anamfunua namna hii, akajua kabisa huyu tayari imekwisha tangulia, amefariki. Anatoka anamwambia mke wake ne marhuma, anamwambia vipi, mbona upo hapa wakati mume wako amefariki, shekhe amefariki? Akasema hapana, hajafariki. Dakika moja kabla hujafika mimi nilikuwa ndani, nimeingia nataka kuzungumza naye, akaniambia naomba uniache dakika chache, toka nje, endelea na shughuli zako. Sasa hivi nimeongea naye amefariki. Anamwambia amekwisha fariki. Tu ndio kamwone. Akaenda kumwona kweli imefariki. Kilichofuatia, wale mashehe wageni waliohudhuria wametoka pale wakapata taarifa, Wakaingia ndani kuanza kumfanyia qiraa, yani kisomo, anamsomea Qur'ani. Ni wageni hawa. Hawa hao mashehe ndio waliofanya kazi ya kumuosha. Ni shekhe mmoja katika watu wa Itobo pale, almaarufu anaitwa Said Seif Kihembe. Sheikh Zaidi anamfahamu, ameshamuona. Yeye ndo alipewa kazi ya kumwagilia maji tu, hakumgusa. Ilikuwa ni gumzo kwamba ni nani aliyemgusa huyu marehemu. Wanasema, wanaulizana, wewe ulimuosha, ulimgusa? Kila mmoja anasema hapana. Wakaanza kurejesha nyuma yale maneno yaliyosema kwamba mimi hakuna atakayeniosha katika watu wa huu mji wala atakayenizika. Hilo la kwanza. Wakati wanakwenda kuzika, wale mashehe walikuja wengi, mashallah. Wale ndio waliobeba janaiz, jeneza yake ndio walioibeba mpaka wakaifikisha makaburini, wakamsitiri, na vijana walimalizia kufukia kaburi lake. Alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye ilmu, lakini ilmu yake ilikuwa ina hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wachache kuwapata watu kama hao. Elimu zetu zinatufanya tuwe wajeuri, wenye kibri, kujiona ndio sisi kama sisi, hakuna wengine mfano wetu ama wa kutushinda sisi. Hii sio elimu. Elimu imfundishe mtu kuwa na ucha Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii inafikia pengine anaweza kuwa anazungumza kama mimi ninavyozungumza, kumbe Shekhe Msafiri yupo pale anayesubiria tu makosa gani nitakayoyazungumza mimi, basi akisimama hakuna atakachokizungumza ila makosa yangu. Maulamaa hawakuishi hivyo, hawakuishi hivyo kwa sababu ilmu yao ilikuwa ina ikhlasi ndani yake. Leo hii hatuna ikhlasi, tumejaa kibri, tumejaa jeuri. Jeuri yetu itaishia hapa, hakuna atakayebaki milele. Jeuri yetu sisi itaishia hapa, si ilmu, si mali, si cheo, si umasikini, si ufakiri, si chochote, vyote tutamalizikia navyo hapa. Kwa hivyo kifo kinatosha kabisa kuwa ni mazingatio na mawaidha kwetu sisi. Wamekufa watu ambao walikuwa wanajisifu, man hum ashaddu minna, man hum ashaddu quwwatan minna, nani aliyekuwa na nguvu kuliko sisi? Majabari wamekufa, kina Firauni waliosema ana rabbukumul a'la, lakini waliangamizwa. Sisi ni dhaifu, na licha ya udhaifu tu, pamoja hata kama tuna afya na vyovyote tutakavyokuwa navyo, tufahamu kwamba mwisho wetu ni tani 7 ya udongo, chakula cha wadudu, ni mlalo ambao la tatakallab ba'dahu abada, hautoweza kugeuka baada ya kulazwa ubavu wako kulia daima mpaka kiyama kinasimama. Ni sehemu ambayo ulikuwa na mavazi yako ya fahari, utayaacha, utakwenda na vazi moja dhalili kabisa la sanda. Hakuna kiangazi, hakuna masika, ni hilo hilo, si joto si baridi, ni hilo hilo. Kwa hivyo vitu kama hivi lazima tuwe na uzingatio. Sisi tuliobaki, kama tuna kibri, tuondoe kibri, kwa sababu kibri ni katika vitu ambavyo ni hatari. Mtu mwenye chembe ya kibri, ile chembe ndogo ya mwisho, ni haramu kwake kuingia katika janna. Lakini kibri ndio imekuwa fahari yetu. Vipi tunaweza kupata janna? Vipi tunaweza tukasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo huyu mzee wetu kama alivyosema shekhi wangu Sheikh Balilusa, akaunganisha na kisa cha shekhi wetu, tumepata picha kwamba kuna watu kweli wapo wana ilmu, walikuwepo wenye ilmu, lakini hawakuwa na kibri wala hakutaka waonekane, kwa sababu ilmu yao ilikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si vinginevyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala watu wa namna hii anawachukua vizuri, anawaondosha kwa hali nzuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.